Yes? Hakuna mtu mwingine anajua? Niwazie ya kwanza. Invitation worship. Invitation? What is the invitation? Yes, wasomi? Kukaribisha. You invite the presence of when you start worshiping. When you start worshiping, you invite the presence of. Nani anaweza nipea example moja ya wimbo ambaye ina huaga inaleta invitation? You hear that song are inviting the presence of God. One song, yes. Ebu imba kidogo. Ehe. Ehe. Mpe microphone ndio. Ehe.
So there is this song, sijui kama Masha atanichezea, nasemanga Roho wa Bwana twakualika.
Ehe. Kidogo tu.
Roho wa Bwana twakualika utawale. Roho wa Bwana twakualika utawale.
Ni nini anafanya?
Karibu Roho.
Ah, thank you, tumpigie makofi. Nini anafanya? Pigieni Mungu wawili, pigieni Mungu wawili. Ah, good. Usipopiga ninakuona. So, worshiping. When you worship your God, you invite the presence of Twakualika. You invite the presence of God. That is why we must love worship. We must love worship. Because when you start playing or you start, unajiandaa kuanza kuomba, unajiandaa kuanza kuomba. Unamuita tu ili mkuwe ushirika. You invite the Holy Ghost to make a good fellowship na mwanze kuomba. Sawa? So Roho wa Bwana unapomwalika, unapo worship unamwalika, anakutetea. Anafanya nini? Maana umefanya nini? Invitation songs. Hizi nyimbo za kualika uwepo wa Mungu. Umeandika? Sawa. Kwa hivyo si wakati ambapo unataka uwepo uteremke, kuna wimbo ya invitation. Sawa. Kuna wimbo mwingine inaitwa declaration song. Eh? Declaration song. Eh? Unatangaza uwepo, hakuna Mungu kama wewe. You declare. Unatangaza? You declare kwamba hakuna uwepo mwingine kama declaration songs. Na hizi ni nyimbo zake yeye mwenyewe. Zile ni za kuitisha uwepo ushuke ukuwe pamoja na wewe. Hizi nyimbo nazo ni za kumsifu. You declare. You are not declaring the idol. You are declaring about your God. Unatangaza uwepo wa hizi ni nyimbo tamu. Hakuna Mungu kama wewe. Tuimbe zote. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna wewe, hakuna. Tumesema hiyo ni which type of worship? Declaration. Nataka niwafunze ingine inaitwa response. Response worship. Response worship tunakuja wapi? Ametenda maajabu. Yeah, you response. You response. You do what? Yes. To him. Ni yake? Nyenyekeete magegania. Ametenda? Ametenda maajabu. Na siwezi kueleza. Oh, siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Amefanya utoke kwenyu ukuje wapi? Usikilize neno la Mungu. Ametenda maajabu. A response worship. A response worship. Type ya nne tunaitaga encounter. Eh? Watu ambao wanachezea mpira, kuna kitu yenye mnasemaga counter attack. Counter? Nini inakuwa ikiendelea pale? Watu wa ball mnisaidie, nini inakuwa ikiendelea pale? Eh? Nini inakuwa ikiendelea? Simuniambie mash. Nasikia mnasema sasa afanyiwe counter attack. Ni nini? Hiyo ni nini? Andũ a mũbira nĩkĩo mũkoragwo mũgĩka? Eh? Kutafuta bao. Hadi kutafuta bao. Hebu tumpigie makofi. Oh, counter attack. It's a time to attack. Eh? Tunaita ni mafamizi. Ni mafamizi? Mafamizi. Eh? So unakuta mumepambana. Eh? Mpaka muwin. So this is a counter worship. You worship when you are surrounded by the evil people. By the evil? So you need this kind of songs that you worship our God. Like one for Kikuyu. Nani anajua moja ya Kikuyu? Yes? Moja ya Kiswahili. Usinipite Mwokozi, Kwa nini hutaki upitwe? Kwa nini upati ni yale unapiti? Gikuyu mukauga hĩndĩ ya mathĩna. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba. Kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku wĩ thĩinĩ. This is a counter song. The time that you feel hauna furaha tena. Wakati unasikia you win, you want to win the battle. Spiritual warfare. You are ready now to fight kwa njia ya maombi. Ugetana nginya ũkarĩra. Sawa? Hizo nyimbo unataka Mungu akusaidie usome, utoboe. Niona kabithi gatirarĩhĩka. Unaanza kuimba nyimbo za kuattack, eh? Unafanya nini? Unaanza kupigana na zile vitu zinapigana na wewe. Mpaka hapo nimefika. Kuna roho yenye nimesaidia. Yes, kuna roho nimesaidia. Kwa hivyo sasa hate the secular. Hate the secular and traditional and love the worship and praising our God. Hate the secular song and love worshiping God and praising God. Because our song is sweeter. Problems ni hii. You don't understand the time of song. You sing all song, but you need to differentiate the time of song. Ni wakati gani unahitaji response? Wakati umetendewa. Unaenda kutangaza. Kwa hivyo msipende nyimbo za secular. Mpaka hapo nimefika. Unapoimba worshiping, Mungu anakupeleka kwa uwepo wake. Mungu anakupeleka kwa uwepo. And Biblia inasema mtamuomba kwa kweli na roho. Kwa kweli na roho. Saa hizo mtakuwa vijana wanaomba kweli na maana mumezama katika nyimbo za kumwabudu Mungu na kumtukuza. Si Mungu awabariki sana.